Jamani, asanteni.
Kuwafariji waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera.
Ni ofisini kwako? Ofisini kwako wala haina haja. Si tunakuja kuandika kusaini kitabu.
Kitabu na taarifa.
Twende tufanye kazi. Maanake sasa hapa twendeni kwanza tufanye kazi ambayo imetuleta kwa ajili ya watu.
Safari ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akiongozana na viongozi wengine wa serikali wilayani Kyerwa inaanzia shule ya msingi Ilega na kujionea athari za tetemeko la ardhi.
Ni nyumba ya shule. Sasa hizi ndio nyumba ambazo lazima tuzitengeneze haraka. Yaani haraka sana. Engineer, hizi sasa nyumba za walimu wetu ndio lazima tutengeneze haraka.
Hii inampelekea Waziri Mhagama kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa misaada inayotolewa na wadau kwa ajili ya waathirika wa tetemeko mkoani humo.
Sisi tunasema sisi tunaratibu haya maafa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kazi ya kusimamia na kutekeleza ni ya kwenu. Mheshimiwa Mbunge, kazi ni ya kwao wenyewe TAMISEMI. Kwa hiyo sisi tutakuja kuwakagua kile tulichowaletea wanakitumia kadiri ilivyotakiwa. Na kazi yetu kubwa ni kuhangaika kuhakikisha tunarudisha miundombinu ya taasisi za serikali, yani shule, zahanati, vituo vya afya, ili watoto waweze kuendelea kuwa na mahali pa kusomea. Kwa hiyo sisi tukiwaletea, nyie wenzetu muhakikishe mnatumia na mnatumia vizuri, na tutakuja kufanya nini? Wakagua. Mheshimiwa Diwani, tutakuja kufanya nini? Kukagua. Na tunazo namba zetu ambazo ni hotline tumeziweka. Mtu akiamua kukimbia na mfuko wetu wa simenti tutajua. Tutajua tu. Na kwa kweli huyo tutakula naye sahani moja. Kwa hiyo tutaomba wenzetu ambao tutawapa madhamana ya kusimamia, msimamie vizuri. Kwa sababu haya ni maafa, hakuna aliyeyapanga. Kile kidogo tunachopata tutaendelea kugawana, ili mradi tuko kwenye hatua sasa ya kurekebisha. Tumeshakabili yale maafa, kuwahudumia wagonjwa na vitu vingine tumemaliza. Sasa tuko kwenye kurekebisha. Na kurekebisha kwa mzigo ulivyo mkubwa, tutaanza na taasisi za nini? Za serikali. Lakini tunaendelea kuwaomba wananchi washirikiane na wenyewe kwa pamoja, kwa umoja wao kuwasaidia wale walioathirika na nyumba zao, angalau warudishe hali na wao wenyewe. Serikali kujenga hizi nyumba zote karibu 16,000 na kitu, sio kazi rahisi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kujikita kwenye hii miundombinu ya serikali kwa maana ya shule, zahanati, vituo vya afya, ili watoto na wananchi waendelee kupata huduma.
Mwalimu wa shule ya msingi Ilega iliyopo wilayani Kyerwa ana maoni gani kutokana na jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali hasa katika kuwahudumia wananchi waliopatwa na athari za tetemeko?
Najisikia vizuri na ninamshukuru Mungu kwa kutoa kipaumbele kwa ajili ya kujenga nyumba yetu kwa wakati mwafaka.
Akiwa njiani kukamilisha ziara yake wilayani Kyerwa, Waziri Mhagama anatembelea kata ya Itera na kujionea athari za ukame ulivyoathiri mimea ya kahawa na migomba. Hali hiyo inampelekea Waziri Mhagama kutoa maagizo kwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa Kanali mstaafu Shaban Lisu na mkurugenzi wa idara ya uratibu maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Brigedia Jenerali Mbazi Msuya na kushauri wananchi aina ya mazao wanayopaswa kulima.
Mwagiza mkurugenzi wangu, mwagiza mkurugenzi aje kuona tathmini ya hali huku ikoje ya ukame. Lakini niwaombe wana Kagera, niwaombeni wana Kyerwa, mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa. Msiendelee kutegemea zao la chakula moja tu la nini? La ndizi. Hapana. Ni lazima mkubali sasa, lazima tuende kwenye mazao mengine ya nini? Ya chakula. Limeni mihogo, limeni nini? Mahindi. Mahindi huku kilima si ana muda mfupi anaota. Mbegu ile ya miezi mitatu si anaota. Nendeni kwenye vyakula vinavyokomaa kwa muda mfupi. Vinginevyo tukisema kila mwaka tutegemee kahawa na ndizi kwa hali ya hewa inavyokuwa, kwa sababu aliyeleta ukame ni serikali? Hapana, ni mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo leo ninaomba kutoa wito, Mheshimiwa DC, kampeni ya kupanda mazao yanayokomaa kwa muda mfupi ianze haraka.
Na sisi sasa hivi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tunafanya kama vile tuko kwenye ziwa. Ukifika kwenye ziwa usimpe mvuvi samaki, mpe nini? Nyavu. Huku sisi tukifanya tathmini, mvua zinapoanza kunyesha ni bora tuwaletee pia mbegu ya mihogo muanze kupanda.
Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tayari sisi tulikuwa tumeshajipanga, lakini kutokana na maelezo yake, mimi kama afisa wa jeshi tuna kawaida ya kupokea maagizo kutoka kwa mkuu wako na kwenda kuyatekeleza. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri nimeyapokea na naenda kuyatekeleza.